Neno moja. In 1941 kuna mtoto wa miaka 14 alikuwa anaitwa Emmett Till ambaye alikufa kule Amerika kwa sababu ya civil rights, na akaanza vita ya civil rights na mpaka wa leo walifanikiwa na wakashinda. In 1976 mtoto wa miaka 12 alikuwa anaitwa Hector Pieterson akakufa kule Soweto, South Africa, akipigania ile vita ambayo baba zao walikuwa wamekufa na walishinda. Saba saba tulimpoteza Bridget, sio kwa sababu alikuwa kwa maandamano,
Lakini kwa sababu kuna Gen Z walikuwa wanaitisha rights zao. Kutokana na hizo example zingine, hata yeye haki ile alikuwa anaitisha itawapata, itapata. Na tunasema pole kwa familia hiyo. Ikiwa bongo itekera nitukuhotana, mnakubali hivyo? Hata wakifanya nini, tunajua justice will be done. Ni wangapi watakubali kuwa ni one term? Ni wangapi watakubali ni one term? Mungu awabariki.
Wangapi wanapokea salamu za Riggy G? Wao wako Marekani na sisi tunashika ground, bado tunashika ground ya Wakenya hawa. Mheshimiwa Injinia.
Harambee! Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Ndumberi mnasemaje? Ateke! Ateke! Hebu nione one time hapa. Watu wa Kiambu poleni. Ninyi mmepoteza watu karibu 9 hapa kwenu. Tumetoka Ndumberi kwa mazishi ya msichana mdogo anaitwa Bridget Njoki, alikuwa na miaka 12. Alikuwa nyumbani kwao saa 12 anaangalia TV, askari akapiga risasi ikaingia kwa nyumba yao ikaua mtoto Njoki akiwa kwao nyumbani. Na sisi tumesema sio tu Njoki, vile umesikia Mwangi pia tumepita kwao pia alipigwa risasi. Alikuwa ameenda kwa duka kuchukua unga, dadake amenunua mboga, anampelekea unga wapike chakula cha jioni. Ameuawa hapa Ndumberi. Kuna kijana anaitwa Kenneth Wafula, alikuwa Karatina kwa gym, anapiga tizi kwa gym, askari wanafyatua risasi kwa njia ya kiholela. Wafula amepigwa akiwa gym, ameuawa, tumemzika pale Webuye. Na leo tunataka tuambie Webuye, na leo tunataka tuambie Bwana Ruto, ile kazi muhimu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya raia wake. Na wewe tangu uingie 2023 tukifanya maandamano uliua vijana 75. 2024 umeua Gen Z 61. Mwezi mmoja peke yake June na Julai ameua vijana zaidi ya 61. Aende asiende jamani? Tumekisema one term ni sababu if one term damu inamwagika namna hii, unaweza kubali Ruto apewe the second term? Kama term moja ameua vijana wengi namna hii, mnakubali miaka 10 ya damu? Ndio sababu tumesema Ruto ni one term for bloodshed to stop in Kenya. Ruto must. Ameanza siasa ya kutarget Mlima Kenya. Ameanza kusema eti ninyi wa Kikuyu ndio mnataka kumtoa kwa serikali. Sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, Bwana Ruto, stop targeting and profiling the Kikuyu nation. Start targeting and resolving the problems being raised. Ile shida iko Kiambu, ndio shida iko Kitale. Kweli si kweli? Ile shida iko kule Tudor, Mombasa, ndio shida iko Todonyang, Turkana. Kweli si kweli? Wakenya wote wamechoka na uongo wako, wanasema uende kabisa. Sawa? Mambo ya mazungumzo, tulienda ushuru wa nani? Tulienda Bomas tukamwambia in the national dialogue address the cost of living. Tukiongozwa na huyu Kalonzo, nilikuwa na ndugu yangu Kioni. Ruto alikataa mambo ya Wanjiku ya cost of living.
Mimi Wamalwa nikasema haki ya Mungu, kama haupunguzi gharama ya maisha, mimi si ya hii. Sasa saa hizi Bwana Raila, Bwana Ruto, mnatuita turudi Bomas kufanya nini tena? You do the right thing. Mambo ya mazungumzo, mambo ya conclave hatutaki. Kwani tunaenda conclave? Sisi tunataka Pope. Mnataka Pope hapa kwenu? Si Pope ndiye anachaguliwa kwa conclave? Bwana Raila, tell it to the bus bwana, hiyo mambo yako conclave kwa ndani kabisa. Tunataka haki kwa vijana waliouawa. Tunataka ufisadi ukome. Otherwise nasema Ruto must. Wacha sasa tulete ndugu yetu Bwana Malala, deputy wa Bwana Riggy G, atuletee salamu.
Haya, Kiambu oye! Kwanza nilete salamu ya party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amenituma niwakumbushe kwamba tukisema DCP mnasema nini? DCP. Ninyi mnasikiza ground. Leo tumekuja kuomboleza hapa, na ile kitu ambayo imeniumiza ni kwamba ni mtoto wa miaka 12 ambaye tumetoka kuzika. Huyo mtoto hakukuwa kwa maandamano yoyote. Mimi sana nikiona mzee mmoja hapa Kenya ambaye ametusumbua miaka mingi, anaitwa Raila Odinga, anasema sasa ati Wakenya waongee pamoja, ati tuunde serikali moja pamoja. Sisi tunataka kuambia Raila Odinga, ile kuongea sisi tutaongea kwa debe in 2027. Na Wakenya wamesema hawawezi ongea na mtu ambaye anaua watoto wao. Hatuwezi ongea na mtu ambaye anaiba mashamba zetu. Hatuwezi ongea na mtu ambaye kila uchao akiamuka ni kuiba pesa katika treasury. Sisi tumesema suluhu ya William Ruto ni 2027 mpaka aende wapi? Lakini msisahau William Ruto anaenda na Raila Odinga. Haendi peke yake, si ndio? Waende wote wawili. Waende wote wawili. Mimi nashangaa ati juzi jamaa anachukua 1.2 billion ati anajenga kanisa pale kwenye State House. Alafu Jumatatu anaenda kule kwa UN conference anapitisha ati Kenya tuwe na mashoga. Sasa huyu mtu ni Mkristo ama ni Mungu? Nyinyi mnataka kuwa na mashoga? Ati Ruto anasema ati wewe mwanaume unaweza oa mwanaume. Sasa tunamuuliza, that is hypocrisy. Tunataka tukisema William Ruto mnasema one term. William Ruto, mimi nimesikia kuna majamaa ambao wamekaa na Ruto, hawa wakina Sudi, wakina Kamket, ati wanatutisha, wanasema wataiba kura 2027. Tunataka wajaribu. Kama nyinyi ni wanaume, jaribuni. Tumejipanga, tutalinda kila polling station, na by asubuhi saa 2 William Ruto na huyo Sudi wake watakuwa wameenda wapi? Na sisi tumesema kama the united opposition kwamba yoyote ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera ya opposition, sisi wote wa Kenya tutasimama na yeye, si ndio? Na tumesema pia, wacha niulize swali, kati ya huyu Matiang'i na William Ruto, mkiwekwa kwa ballot paper, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na huyu Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, kati ya William Ruto na Kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Mtapigia Kondoo? Harambee! Wacha nimwalike Mheshimiwa Onyonka, seneta wa Kisii, atusalimie.
Harambee! Harambee! Wacha niwaambie hivi leo, huyu mtu anaitwa William Ruto, siku yake ni chache.
Si ndio? Awache kuua Wakenya, awache kuiba mali yetu, awache kudhulumu Wakenya. Harambee! Harambee!
Harambee! Aende asiende? Asonge asisonge? Nani anaua Gen Z? Nani mwizi wa Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani anaharibu uchumi? Nani ameharibu nchi ya Kenya? Aende asiende? Harambee! Wacha niwaambie hivi, hawa viongozi wetu tunawaambia hii Kenya haitabadilika kama William Ruto hatapelekwa Kamiti. Wangapi wanataka William Ruto apelekwe Kamiti? Afungwe asifungwe? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Ni muongo sio muongo? Aende asiende? Harambee! Sasa nikimalizia, mimi niko hapa kwa sababu ya kiongozi wangu Kalonzo Musyoka na chama ya Wiper. Nikisema Wiper mnasema okoa Kenya. Wiper. Nikisema Wiper mnasema ukombozi sasa. Wiper. Kalonzo ametosha hajatosha? Ako sawa yuko sawa? Yuko fiti hayuko fiti? Wapi nduru ya Kalonzo?
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Kiambu hamjambo? Oyega, oyega renge. Nataka kuwauliza tu swali moja. Kiambu muko tayari kama taifa letu la Kenya liko tayari kufanya kitu kizuri? Eti mumeamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Nisikie tena. Hata sisi hivyo ndivyo tumeamua. Lakini munipe nafasi niwaeleze hivi wenzangu. Sisi tunataka kuwaomba wananchi wetu wa Kiambu, wananchi wetu wa Mount Kenya na wenzetu wote katika taifa letu la Kenya. Tusikubali hii kasumba imeanzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusingizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya, kusema eti shida tuko nayo imeletwa na watu wa Central Province. Mnakubaliana na hayo? Kila mahali unaenda nchi yetu ya Kenya kuna shida, na shida ile tuko nayo haibagui sisi. Ukienda Homa Bay namna hiyo, ukienda Nyamira ni hivyo, ukienda Taita Taveta ni hivyo. Tuko na shida, na shida ni uongozi mbaya, na ndio sisi tunasema tafadhali, wananchi, ninawaomba tuungane sisi wote pamoja, tuwe na imani kwa nchi yetu, kwa sababu uongozi ukwenda kombo ama ukiharibika, sisi tusikose imani kwa nchi yetu. Let us not lose hope. Tukiungana sisi wote pamoja, tukisimama pamoja, tutaweza kubadilisha vile maisha yetu yako saa hii, na tunaweza kubadilisha serikali, tuwe na uongozi wa kuaminika, viongozi ambao wanatuambia mambo tunaamini, sio viongozi wa kutudanganya kila wakati. Wananchi, tumekubaliana? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuaminika Kenya? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuwajibika? Kwa sababu mambo kama haya mauaji ambayo yamefanyika hapa, tunasema wale ambao wamehusika uchunguzi ufanywe, waadhibiwe kisheria, kwa sababu hatuwezi kuishi kama wanyama, watoto wanapigwa namna hii, wanauawa vile tumeona siku ya leo. Mimi nawashukuru, nawaomba tafadhali tuweke amani na tukae pamoja kwa hii safari ya kubadili uongozi wa nchi yetu, kubadilisha maisha yetu na kuhakikisha kwamba sisi tunakaa pamoja kwa amani. Tusisikie haya maneno ya kuanza kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila, kusema hawa ni kabila hii, ni kabila ingine. Hapa Kiambu, nikiangalia hapa Kiambu ni sura ya Kenya. Kuna Wakenya kutoka hata Nyamira hapa, kuna Wakenya kutoka Kisii, kutoka Homa Bay, kutoka kila mahali. Wananchi, mnataka kugawanya namna hiyo? Tusikubali kabisa mambo kama haya. Tuungane pamoja, tuwe pamoja na tuhakikishe kwamba tunaendesha nchi yetu, tunaenda mbele. Mungu na wabariki, asante sana.
Asanteni. Wapi Jeremiah ako? Mwana madhuburia ako wapi? Oh!
Mimi naitwa Jeremiah Kioni. Na kama kuna mtu Kasongo amechukua ni mimi. Amezungumza Jubilee kama mjamaa
Ongeza sauti Jeremiah, ongeza sauti.
Hello. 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 Sijui kama nitasikia. Harambee. Mimi niko hapa kwa sababu ya chama ya Jubilee. Tuko katika hii mkutano, viongozi wetu katika hii mkutano ni Matiang'i. Tukasema tutatembea pamoja, tutakuja tena na tena mpaka tuelewane. Hii lazima iwe one. Asante sana.
Asanteni, niwatambue vijana. Kuna kijana Gen Z anaitwa Kamau, huyo ameshambuliwa sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Manjenga. Manjenga. Tuko na Mheshimiwa Mara, Mheshimiwa Senator Mara yuko hapa. Kuna Mama Jane Kitungi, kuna Honorable Odhiambo Sukari. Unasikia kweli Kenya hapa Odhiambo? Na kuna Bwana Kiruga hapa, mnajua Kiruga? Kiruga huyu. Mheshimiwa Mbithe, kijana mdogo huyu, Mbithe ni pilot. Na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi. Kwa hivyo tunasema asante, tutarudi. Hata tutaenda Kirigiti pale because hatutalala. Hatutalala mpaka Kasongo aende nyumbani. Ni one term, sio one term. Harambee! Thank you.